Madhabahu za ukoo. Bwana akamwambia Gideoni, mtwae ng'ombe wa baba yako.
Yaani ng'ombe wa pili wa miaka 7,
Ng'ombe wa pili wa miaka 7,
ukaiunganishe madhabahu ya Baali,
ukaiunganishe, ukaiangushe.
Ukaiangushe.
Nani mwenye kitabu atusomee? Unajua,
Usiku huo huo Bwana akamwambia,
usiku huo huo Bwana akamwambia,
mtwae ng'ombe wa baba yako, yaani ng'ombe wa pili wa miaka
mtwae ng'ombe wa baba yako, ng'ombe wa pili. Kumbuka hapo kuna ng'ombe wa kwanza ambaye naye aliambiwa mtwae kwa ajili ya sadaka ya kujenga nini? Madhabahu. Lakini ng'ombe wa pili utaelewa anaelekezwa nini. Endelea.
wa miaka 7,
Wa miaka 7 mpaka miaka anapewa.
ukaiangushe madhabahu ya Baali
Sio ya bahari.
Baali.
Ukaiangushe madhabahu ya Baali.
aliyo nayo baba yako,
Alionayo baba yako,
ukaikate Ashera
ukaikate na Ashera.
ile iliyo karibu nayo,
Ile iliyo karibu na hiyo madhabahu.
ukamjengee Bwana
Halafu kisha maliza huko sasa kuiangusha madhabahu ya Bwana, ya Baali ya baba yako, ndipo ukamjengee Bwana sasa nini?
Madhabahu.
madhabahu,
Madhabahu.
Mungu wako madhabahu juu ya ngome hii
Ili ukamjengee Mungu wako madhabahu juu ya ngome hiyo, ngome ya baba. Kwenye ngome hiyo ya ukoo wenu huko, Mungu amekuokoa wewe ili ukaijenge madhabahu ya Mungu. Sio kwamba umeokolewa kwa bahati mbaya, kuna shughuli ya kufanya mpaka nyumbani. Sasa wengi tuna relax tu kwa sababu tumekombolewa sisi huko watajiju. Ukijifanya watajiju na wewe utakiona cha moto. Endelea.
Kwa taratibu zake,
Kwa kufata taratibu utakazoagizwa.
ukamtwae yule ng'ombe wa pili na kumtoa kwake
Umeona sasa, ukamtwae tena yule ng'ombe wa pili na kumtoa nini?
Sadaka.
sadaka ya kuteketezwa
Sadaka ya kuteketezwa
kwa kuni za ile Ashera
kwa kuni za ile Ashera uliyoikata.
uliyoikata.
Kila mtu hapa uliyekaa hapa una baba yako, uwe unamjua uwe humjui, uwe ulimsikia uwe hukumsikia, ulizaliwa na baba. Kwa hiyo kusema kwa Mungu mimi sijui chochote, kwanza baba mwenyewe sijawahi kumuona. Umeokolewa sasa, tunaanza kukupa hii siri sasa. Unatakiwa kufanya mambo kwa ajili ya kubomoa ngome za wapi? Za ukoo, za baba.
Baba.
Wa mama na wenyewe unashiriki, kuna mashiriki, lakini upande wa baba. Kwa mfano huyu si ni mama huyu, na Yesu amezaliwa na baba, anatakiwa ashughulikie ngome za upande wa wapi?
Ndio.
Wa baba yake. Hapa Gideoni alikuwa analalamika maisha yake ni magumu. Gideoni alikuwa analalamikia kwamba ukoo wao hauheshimiki hata kwenye kijiji. Gideoni alikuwa na malalamiko mengi kwamba pamoja na kumfata Mungu, lakini mbona magonjwa hayaiachi nyumba yao. Kama ambavyo watu wengi mko hapa, mko kwa Bwana Yesu, lakini matatizo ni lukuki. Kwa nini matatizo ni lukuki? Kwa sababu hujashughulikia madhabahu ya baba yako. Wewe umezaliwa chini ya madhabahu, lakini ukaja kujenga madhabahu nyingine kabla hujabomoa madhabahu ya wapi? Ya wazazi. That is the problem we have in our lives. Matatizo makubwa ni kutokana na madhabahu za wazazi wetu. Lakini huyu jamaa wakati analalamika, Mungu anamtokea sasa. Alipomtokea Mungu, kwa nini asimwambie tu mkono wangu na kutosha, nikikushika tu hivi umebarikiwa? Bado anamwambia sasa, fanya mambo moja mbili. Cha kwanza tushughulike kubomoa madhabahu ya nani? Ya baba yako. Halafu cha pili tujenge sasa madhabahu ya mimi na nani? Na yeye sasa. Halafu kutokea hapo aone tena kama yale matatizo yatamwandama au ndo yataisha. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa haya mambo kwenye maisha yetu ya Kikristo wengi hatujaingizwa in deep. Hata injili ina maji ya mwaloni, ina maji ya katikati ya kiunoni, ina maji ya kuzama. Ndio maana hata Petro akaambiwa tweke wapi?
Kilindini.
Wamezoea kutega samaki huku pembezoni pembezoni. Halafu Yesu akaja na kanuni ya tofauti kabisa. Vipi Petro, umepata samaki usiku kucha? Akasema usiku kucha tumekesha. Ni sawa na wewe unaweza ukakesha usiku kucha unatembeza biashara zako na usipate mteja. Ni sawa na wewe unaweza ukakesha usiku kucha ukihangaikia maisha yako, lakini kila kukicha hauna lolote, hujapata chochote. Kina Petro yaliwakuta, lakini Yesu akawaambia, huu sio muda wa kuvua mlikozoea. Sasa twende tukatweke kilindini, mahala ambako hamjapazoea.
Amen.
Walipokubali tu wakaingie kule. Unajua Petro alisemaje? Bwana, labda kwa neno lako, kwa sababu kama ni uvuvi mimi ni mtaalamu. Hii shughuli kwa kweli mwanaume huijui. Ila Petro akaona apotezee, akasema basi Bwana, sio kwa maneno yangu wala ya wenzangu, bali kwa neno lako wewe. Sisi tunafuata sasa neno lako, sio yetu.
Yes.
Ya kwetu tumeshachanganyikiwa. Yaani viwango unavyotaka tutumie haviendagi hivyo, fanyia ubishi. Sasa tutekeleze neno lako, sio maneno yetu. Kwa neno lako nitashusha nyavu.
Yes.
Haleluya!
Amen.
Kuna wakati unafika, ni kweli mchungaji amekuchanganya, lakini hebu sasa fanya sawasawa na neno alilosema. Inawezekana amegusia eneo ambalo wewe una taaluma nalo vizuri, na yeye hakulisomea, akasomea uchungaji tu. Hawakupata samaki mpaka nyavu zikakatika.
Wengi mpaka ndio.
Na walipomaliza kuzijaza, anamtazama Yesu Petro. Petro akamwambia Yesu, Bwana, ondoka kwangu, maana mimi ni mwenye dhambi.
Yes.
Kwa nini anajihukumu hivi? Kwa sababu mawazo aliyokuwa nayo kinyume na Yesu na aina ya uvuvi, akasema kumbe shule ya kuvua samaki bado hatujamaliza. Piga bega la jirani yako, mwambie ukikutana na Mungu
Ukikutana na Mungu
madarasa yake waga hayaishi.
madarasa yako
Usijifanye unajua.
usijifanye unajua.
Kwa sababu Mungu anaendeleaga na chuo chake na mitihani yake ni ya kila siku.
Yes.
Haleluya!
Amen.
Huyu mtu wa Mungu Gideoni analalamika, baba yake ameishi maisha magumu ya msoto, hata yeye amelelewa na kukulia kwenye maisha magumu. Kwenye kijiji hiko hawaheshimiki. Hata yeye mwenyewe anaitwa mtu wa Mungu, ameokoka, anasali Nazareti. Hivi mnaijua Nazareti vizuri? Na kwenye kijiji cha Bwana Yesu walikuwa wanamwamini Yesu au walikuwa hawamwamini? Nabii hakosi heshima isipokuwa wapi?
Nyumbani kwako.
Sasa Nazareti isigeuke kuwa Nazareti ya ukweli ukweli. Lazima muamini Yesu anayehubiriwa kutokea wapi? Nazareti. Kwenye kituo gani? Cha Nazareti. Chini ya mchungaji gani? Wa Nazareti. Na washirika wa aina gani? Wa Nazareti. Haleluya.
Amen.
Hasa lazima twende taratibu taratibu kuzibomoa hizo madhabahu. Umeona, huwezi kujenga madhabahu kabla ya kubomoa nini?
Madhabahu.